Iliamua kuendelea na shauri. Mawakili wa mlalamikiwa walitoa taarifa kuwa walikuwa wanawasiliana na mteja wao Ndugu Haji Manara hadi usiku wa tarehe 19 Julai 2022 na walikuwa wanamwandaa kwa ajili ya kuja kwenye shauri. Hata hivyo, ilipofika asubuhi ya tarehe 20 Julai 2022, mteja wao alikuwa hapatikani. Walipoamua kwenda kazini kwake, walijulishwa kuwa mteja wao amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kamati iliomba kupewa uthibitisho wa kulazwa kwake, ambapo mawakili hao waliwasilisha fomu ya uchunguzi wa afya yenye kumbukumbu namba 28 382 mkwaju 2022 ya tarehe 20 Julai 2022 kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kamati ilipoipitia fomu hiyo ilibaini kuwa hakukuwa na mahali popote ilipoonyesha kuwa mlalamikiwa amelazwa wala kuonyesha tatizo linalomsumbua, bali ni vipimo vya kawaida vya afya. Kamati itawasiliana na vyombo husika ili kupata uthibitisho wa uhalali wa fomu hiyo. Kamati iliamua kuendelea na shauri kwa sababu zifuatazo. Moja, fomu iliyowasilishwa sio ripoti ya daktari inayothibitisha ugonjwa au fomu ya kulazwa hospitali kama inavyodaiwa. Mlalamikiwa akiwa na mawakili wake aliwasilisha utetezi wa maandishi kwenye shauri tarehe 11 Julai 2022. Maelezo hayo waliyatoa mbele ya kamati kwa maandishi na kuomba yapokelewe, na kamati iliyapokea. Kwa mantiki ya kesi za maadili na maagizo ambayo hutolewa, mlalamikiwa anao haki ya kutokea yeye mwenyewe au kutuma mwakilishi au kuleta utetezi kwa maandishi. Mlalamikiwa alifanya yote hayo kwa moja, yeye mwenyewe kufika mbele ya kamati tarehe 11 Julai 2022 ambapo alisomewa mashtaka na kukana. Mbili, kutuma mawakili wawili kumwakilisha siku ya tarehe 11 Julai 2022 na tarehe 20 Julai 2022. Na tatu, kuwasilisha utetezi wake kwa maandishi ambapo aliomba upokelewe na kamati ilipokea siku ya tarehe 11 Julai 2022.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bampa za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692498295 au 0694555484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.